العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Amma baad, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya tarehe, darsa ya sira, darsa ya maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, maisha ambayo yana uhalisia wa kutosha, namna gani vile alivyoishi na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa katika kazi yake ya da'wa. Jana tulianza sehemu ya pili kuyaona maisha halisia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, muda huu ambao amekamilisha miaka 40 ya utume wake. Lakini baada ya hapo tukaona maisha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya Uislamu, ya Waarabu walikuwa wameishi namna gani na yeye alikuwa na maisha ya aina gani. Yaani tuliona maisha ambao wanasema halatul arabi qabla alislam, hali ya Waarabu kabla ya Uislamu. Leo tunahama, tunasoma kitu ambacho kinachoitwa ad-da'watu sirriya. Ad-da'watu sirriya, ulingano wa siri. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufikisha kazi hii ya da'wa mara baada ya kupata utume, basi alianza namna gani? Kwa hiyo Mtume alianza kwa siri, maana yake kwa hali ya chini ya utulivu kabisa, ili aweze kufikisha Uislamu kwa Waislamu wa wakati ule. Kwa hiyo alianza dawa yake kwa siri, akimnong'oneza mtu mmoja, wawili, watatu. Hali ilianza hivyo. Hakuanza baada ya kupata utume basi akapayuka, basi akaanza kutangaza hadharani na nini. Mtume hakuanza hivyo, alianza kwa ngazi ya chini kabisa ya kulingania dini hii ya Uislamu, alianza kwa siri. Anasema bada an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bid'awati sirra. Mtume sallallahu alayhi wasallama alianza ulingano huu wa da'wa hii ya kidini ya Uislamu, alianza kwa siri. Alianza kwa siri ya hali ya juu, siri ya hali ya juu. Hakuanza kwa kukurupuka, alianza kwa siri kwa muda mrefu. Tarehe inasema takriban miaka 3 analingania kwa siri, kimya kimya. Anamfukuza mwizi kimya kimya, sio unapiga kelele, kwanza kimya kimya. Basi alianza kwa siri hali ya juu kabisa. Lamma nazala alaihi, mpaka iliposhuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika funika, kum fa'anzir, simama waonye watu na mambo mabaya, wa rabbaka fakabbir, lakini kwa Mola wako piga takbira, maana yake fanya ibada, swali. Lakini vile vile wathiyabaka fatahir, nguo zako hizo zitoharishe, hizo nguo zitie tohara. Usitembee na nguo ambazo hazina tohara. Unafika pahala unataka kuswali, unasema bwana, mimi nguo zangu zina udhuru, hazina tohara. Hiyo ni aibu kwa Muislamu. Muislamu anatakiwa atembee na nguo zake ziko tohara, atembee na mwili wake uko tohara. Ikifika muda wa swala, sio muda wa kwenda kutafuta tohara, ni muda wa kwenda kutafuta udhu na kuswali. Lakini vile vile warujza fahajur, yape nyongo na uyakimbie.
Yale mabaya yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa unakumbana nayo uko mbele unakokwenda katika kazi yako hii ya da'wa, basi utabezwa, utanyanyaswa, kila janga utatupiwa. Wala tamnun tastakthir. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema usitamani vya watu. Walirabbika fasbir, lakini kwa Mola wako subiri. Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala fanya subira ya hali ya juu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliletewa maneno haya na Jibril, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakimuelekeza namna gani anaweza kwenda. Fadaa ahla baitihi, Mtume alianza na watu wa nyumbani kwake. Alianza kufanya kazi ya dawa na watu wa nyumbani, wale ndio alianza nao. Na siku zote ukiwa na jambo zito zuri, basi anza na watu wako wa nyumbani. Anza na watu wako wa nyumbani. Waman yathiqu bihi min asdiqaihi, lakini vile vile alianza Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale ambao ni marafiki zake wa karibu sana, wale anaowaamini, alianza nao kuwafikisha kazi ya dawa. Alianza hivi kwa watu wa nyumbani na wale marafiki wa karibu sana ambao hata ukiwa na jambo lako basi uache kuambia. Alianza nao hao. Alladhina ya'taqiduna sidqa, wale ambao wanauamini ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hao ndio alianza nao. Daahum ila ibadati llahi wahda, hawa watu wake wa karibu hawa alianza nao katika kuwalingania kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Kazi aliyokuwa nayo ni kwenda kuwaambia watu wamwabudu Mungu mmoja, subhanallah. Warafati binnasi, lakini kazi nyingine aliyokuwa nayo Mtume Muhammad kwenda kuwalingania watu ni upole, kwenda kuwa mpole kwa watu, kwenda kuwa mtu mtamu kwa watu, kwenda kuwa mtu mzuri kwa watu, sio kwenda kuwa mtu bora aondoke huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kazi hiyo, yani kwenda mpaka mtu anatamani wakati wote akae na Mtume, wakati wote akae na Mtume. Alianza na ngazi hiyo ambayo ni ngazi nzuri sana ya kazi ya dawa. Na tukisoma hivi basi kazi zetu za dawa, viongozi wa kidini wa Kiislamu, mashekhe, maustadhi, walimu wa madrasa, kazi hii ndio ya kuchukua, kwa sababu unatakiwa uweje ili ufikishe kazi ya dawa. Sikiliza anavyosema, warafati binnasi, kwenda kuwapa watu namna gani utakuwa mpole kwa wajamii, namna gani utaishi na hawa watu waliokuzunguka. Sio unaishi kama simba. Simba hana rafiki mwema wala mbaya, yani yeye muda wote ni hivi, ukitokeza unaye. Uislamu hauko hivyo, na viongozi wa dini wanatakiwa wamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini wanamsoma Mtume, lakini wanatakiwa wayachukue haya ili waweze kwenda kuishi na uhalisia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufundisha. Lakini vile vile kwenda kufanya jingine jambo ambalo walikuwa Mtume analihimiza, walitihadi, kwenda kuwa wamoja, kwenda kuwa wamoja. Yani ile jamii ambayo anaanza kuilingania mwanzo kabisa waanze kukua wamoja. Angalia Mtume anahimiza umoja. Hii ni karne ya saba. Karne ya saba Mtume anahimiza umoja. Dunia ya sasa kuna mataifa yameungana ili kuleta umoja. Tuna jumuiya si za SADC, si za nini, si za nini. Hii yote ni kuhimiza nini? Umoja. Lakini vile vile na watu Ukiacha mataifa kuwa yako pamoja, lakini na watu wawe wamoja. Inawezekana mko msikitini lakini hamko na umoja. Inawezekana mko mnaswali, mnafanya ibada mbalimbali, lakini shekhe wangu hatuko wamoja. Hapana. Mtume alihimiza kwenda al-ittihad, kwenda kuleta ule umoja ambao utatusaidia kuweza kuipeleka dini hii mbele. Na tukiwa na umoja, hata tukisema tunataka kuinunua ile nyumba pale, tutainunua kwa sababu tayari tuko wamoja. Tukiwa wamoja, tukikubaliana, tukisema bwana, hapa tunatakiwa tufanye hili, hakuna kitu kitakachorudi nyuma, tutalimaliza lile jambo letu kwa salama na amani. Ndio kazi ambazo Mtume alianza nazo hizo. Lakini vile vile Mtume alikuwa anakwenda kuhimiza jambo lingine, wa tarkil harbi, kuacha mapigano. Moja katika kazi zake za mwanzo kabisa alianza nazo, nyingine ni kuacha mapigano. Umeona watu wasio wanagombana, watu wasipigane, watu wafanye hii. Ndio system aliyoanza nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, mtazamaji wangu ambao unafuatilia vipindi vyetu, haya ndio maisha aliyokwenda nayo kuanza nayo Mtume. Ameanza kulingania kwa watu wake wa karibu waweze kumtambua Allah ni mmoja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, watu wawe wapole, wawe wapole, wawe sio wanagombana muda wote. Lakini jambo la tatu, kwenda kuweka umoja wa pamoja. Lakini la nne ni kuacha mapigano. Hivi vitu vinne Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikwenda kuvitengeneza na kwenda kuyafikisha kwenye jamii ili jamii iweze kuona. Hapa ukiyasoma haya na ukayafuatilisha, naamini kwamba utafika mbali, ukiwa ni mfanyabiashara, ukiwa ni mkulima, ukiwa iweke kwenye nyanja yoyote utakapokuwa kwenye biashara, mkiwa wamoja mtafika. Mkiacha magomvi biashara zitakwenda vizuri. Vyovyote utakavyofanya, kwa sababu ndio yale ambayo yanaenda kutengeneza jamii iliyokuwa bora. Waqad badaa bid'awati sirra, na Mtume kwa hali hii sasa akaanza ile ulingano wa siri ili aweze kuwapata watu. Sasa wakati anafanya kazi hiyo, anasema alifanya kwa siri kwa sababu khaufan min mufajaati nasi, aliogopa watu kupata mufajaa, yani watu wakawa na mshtuko, hawaelewi ni nini hichi. Kitu ukikifanya watu hawakijui, watu hawawezi kukuelewa, badala ya wapate watu, watu unawafukuza. Kwa hiyo atapata mufajaa, akaona hapana, aanze chini. Mtu mmoja anamnongoneza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa nini ameanza hivi? Kumbuka kule nyuma, huko nyuma huko, wakati Mtume Muhammad tulisoma akiwa na miaka 35, wakati wanapanua ile Alkaba, wakati wanaijenga ile Alkaba, huko nyuma Mtume Muhammad walimuita Al-Amin. Alikuwa ana jina na sifa kubwa mjini anayosifika ni mwaminifu. Sasa lazima aishi hivi kwa sababu kule kuna jina la kwamba huyu ni mwaminifu, na kwa kuwa ni mwaminifu hawezi kuwa juu tu kwa jambo lake ambalo amekuja nalo watu wakamuelewa, watamshusha chini na mwisho siku atakata tamaa. Kwa hiyo akaona aanze kwa siri kumnongoneza mtu mmoja, wa pili, wa tatu, ili wale wote pale watakapokutana, bwana yule ndugu yetu ana jambo moja zuri, hebu tumuunge mkono. Lakini ukishamfundisha mtu mmoja, wa pili, wa tatu, wakishakuelewa ni vizuri ukapata darsa iliyokuwa salama zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alianza kwa siri kwa kuogopea ile mufajaatu nasi, wasije watu wakaparanganyika, akashindwa tena kuwakusanya. Biamrin lam yaarifuhu. Kwa nini alianza hivyo? Mtume Muhammad alianza hivi kwa sababu anawaletea jambo ambalo hawalijui. Waarabu jambo hilo hawalijui, la kusema Mungu mmoja, hilo litaleta tabu.
Watu washazoea, wana miungu 360 imekaa pale Alkaba. Sasa leo ukawaambia Mungu mmoja tu, wao wanajua kila siku wanamwabudia Mungu mmoja, siku ya pili Mungu wa pili, hivyo hivyo mpaka kwa mwaka mzima wana 360 au 365 kwa mujibu wa siku za mwaka. Kisha ukawaambia Mungu mmoja. Sisi hawa 360 kutusaidia hawatusaidii. Sasa huyo mtu mmoja ataweza wapi? Umeona? Kwa hiyo ikawa lazima ashushe chini aweze kuwasoma. Na uzuri wa kazi hizi zetu za dawa, kwanza uwasome huko kwenye sheria ya falsafa hii ya dawa wanasema wanasheria, takallam manasi biqadri uqulihim, zungumza na watu kwa kadiri ya akili zao. Usizungumze na watu kwa kadiri ya akili yako wewe, hutowapata. Umeelewa? Ndicho ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasoma watu wake wa pale Maka, wana falsafa ya aina gani, ni watu wako vipi, wanapenda nini, si ndio? Angalia sasa hivi unaweza ukafanya kazi ya dawa kwa kadiri ya akili za watu walioko sasa hivi, ukiwapelekea jambo la mpira mtaani, utapenyeza lako likafika haraka, kwa sababu umewapelekea kitu ambacho kiko kwenye akili zao. Kumbe wewe pale unataka ufikishe kazi yako ya dawa, ili mwisho wa siku pengine waje waache ule mpira, kwa sababu umewapelekea, umepenyezea kupitia katika kitu wanachokipenda. Saa hizi ukafika pale taifa pale, ukafika usema mpira ni haramu, mpira ni hivi, wale watu wote watakupiga mawe na wewe hutotoka salama. Kwa hiyo utakuwa umekosea kazi yako ya nini? Ya dawa. Mtume Muhammadin falsafa yake alikuwa baada ya kuona hali hiyo, japo yeye anaonekana ni giant pale mjini kwa ukweli, kwa uaminifu, kwa upole, ni giant, anasifika na sifa hizo. Sasa anaenda kuwaingizia jambo, ataona akatumia hikma ya iliyokuwa ya hali ya juu kabisa kwenda kuwapelekea jambo wasilolijua litawachanganya. Walam yasma'u bi, na vile vile lile jambo hawatoweza kulisikia au kulisikiliza, mwisho wa siku watamwachia yeye mwenyewe. Haya, ama huu ni ufupi wa dawa ya siri. Na dawa hii ya siri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya kwa muda mwingi kabisa, kwa sababu tunaendelea mbele ya darasa hizi utakuja kuona ni miaka mingapi Mtume alifanya kazi hii. Impact gani ilipatikana? Faida gani ilipatikana kwenye dawa hii ya siri? Ili tumalize darasa yetu. Faida gani ilipatikana? Mtu ameanza hali ya chini kabisa, ananongoneza kwa siri. Bana njoo tunong'one huku pembeni. Anamuita pembeni, anamwambia mtu. Alafu baada ya kumwambia yule, hamwambie wa pili yake, anaondoka ili akamwambia mwingine wa upande mwingine, ili wale wakija wakikutana waweze kulizungumza jambo hili moja. Faida gani ilipatikana? Muislam, ilipatikana faida kubwa. Faida kubwa ya dawa hii ya siri ilipatikana. Kwanza kabisa, awwalul mu'minin, ni wale Waislamu wa kwanza waliopatikana. Waislamu kwenye dawa hii ya siri walipatikana Waislamu waumini walioamini, wanasilimu. Akisha mtu akimwelewa Mtume anasilimu kwa siri, lakini akimwelewa Mtume anasilimu kwa siri, hakuna kupiga kelele. Sawa. Sasa waliosilimu kipindi hicho, awwalu man amana bih, wa mwanzo kabisa aliyemwamini Mtume kwa kazi ya dawa ya siri, minan nisai, kwa upande wa kina mama, Khadija, ni Bibi Khadija. Sayyidatuna Khadija ndio wa kwanza aliyemwamini Mtume. Hebu tumtizame kidogo. Bibi Khadija kwa nini alimkubali Mtume wa kwanza? Amemkubali Mtume wa kwanza kumwamini kwa sababu Bibi Khadija ndiye aliyemwajiri Mtume, akifanya kazi naye, akifanya biashara naye, na alifanya biashara baada ya kuwa amemsoma Mtume, amemsoma Muhammad, akatambua Muhammad ana sifa ya ukweli, Akatambua Muhammad ya uaminifu, akatambua Muhammad ana sifa ya upole, akatambua ana sifa ya unyenyekevu. Zile sifa tano zote hizi Bibi Khadija alimsoma Mtume. Baada ya pale akamwajiri kwenye kazi yake. Kwa hiyo leo anakuja kumwambia, bwana, mimi nimepata nafasi nyingine ya uongozi, nimepata daraja, mimi ni mtume. Hawezi kuacha kumwamini kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi naye. Imeeleka uzuri, eh? Kwa hiyo tunamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuaminika kwa Bibi Khadija kwa sababu tayari alianza naye, na yeye ndio alikuwa watu wake wa siri, alianza nao katika kazi hii ya dawa. Lakini vile vile wakanat ta'taqidu sidqa risalatihi, Bibi Khadija akawa ni mtu wa kwanza kuamini ukweli wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija amekwenda kuamini, akawa ni mtu wa kwanza. Kwa nini alimwamini? Akasema lima dhahara laha min alamati dalla, ni kwa yale ambayo yaliyodhihiri kwake Bibi Khadija kutokana na alama zilizokuwa zikijulisha ala nubuwatihi, juu ya utume wake. Wapi? Mundu sughurat safaratihi, mwanzo mwa tangu wa safari yake, ma khadimha Maisara, Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa na mtumishi wa Bibi Khadija ambaye ni Maisara. Mtume alikuwa amepewa Bibi Khadija, alipewa Maisara na Bibi Khadija, wakawa wanasafiri pamoja kwenda katika biashara. Wanatoka Maka wanakwenda Sham, Syria, wanaenda kufanya biashara kule, wanarudi hivyo yani. Lakini kuna alama zilikuwa zinamuonyesha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba atakuwa kuja kuwa ni mtume wa mwisho, atakuja kuwa ni mtume. Alama hizo tulizizungumza ama tutakuwa tunazizungumza siku zikija, lakini moja katika alama hizo ni kiwingu kilichokuwa kinamfunika mtume. Wakati mtume anatembea na barabarani na jua kali kama hivi, alikuwa akitembea na huyu Maisara. Maisara anaangalia, huyu mwenzangu mbona tuko wawili, alafu yeye mbona amejipendelea mwamvuli huko hapo? Sio kwamba kashika mwamvuli, kiwingu kinatembea na yeye. Yaani kadri mtume ana move, anaenda sehemu hii sehemu hii, kuna wingu linamfunika asipate jua. Sallu ala nabi, sallu ala Taha. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa kwenye hali hiyo, anafunikwa na lile wingu. Wanakwenda wanarudi, yule hata akija hapa pembeni apata na yeye kivuli, kile kivuli akihami kwake, kinasogea kwa Muhammad tu, kinajibana kwa mtu mmoja. Yaani kivuli wewe ukisogea kinatambua kwamba huyu kuna mtu mwingine anataka kujificha. Kuna ile unatembea na mvua inanyesha, una mwamvuli bwana, bwana lift bwana, na wewe unajibana naye pale, mna angalau ile mvua hamdoo vizuri, si ndio? Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye sasa huyu mtu wa pili, hata mvua ikinyesha atanyeshewa, ambaye hawezi kupata mvua ni yule aliyokuwa na maalumu na ule mwamvuli wake. Kwa hiyo Mtume Muhammadin alipata hali hiyo. Huyu ni mtu wa kwanza aliyemwamini Mtume. Lakini mtu wa pili aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa awwalu man amana bihi minar rijali, wa kwanza kumwamini Mtume miongoni mwa wanaume Abu Bakar. Ni sahiba wake Mtume, rafiki yake Mtume, mkwewe Mtume Abu Bakari. Abu Bakari wamekuwa pamoja. Abu Bakari na Muhammad wamepishana kwenye kuzaliwa miaka hii mitatu. Mtume ametangulia na miaka mitatu, Abu Bakari anazaliwa. Na Abu Bakari amekuja kufa na miaka 63, na Mtume naye kafa na miaka 63. Neema kubwa kubwa. Mtu Abu Bakari huyu ambaye alikuwa huyu ni rafiki yake, sahiba wake sana, Kwa nini alikuwa rafiki yake? Wakana sadiqahu, huyu Abubakari alikuwa ni rafiki yake kabla ba'athihi, kabla ya mtume hajapewa utume. Huyu alikuwa ni rafiki yake huko, wametoka pamoja. Walam yahad alaihi kadhiba, na hajawahi kusikia kwa Mtume Muhammad uongo wowote. Abubakari anasema hajawahi kumsikia mtume ana chochote anaongopa hata siku moja. Wa Zaid bin Haritha, na mwingine aliyomwamini mtume katika wanamume ni Zaid bin Haritha. Wa kana mamlukan linnabii sallallahu alaihi wasallama, huyu alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mfanyakazi wa kiume pale nyumbani. Baada ya mtume kupata utume, faataka, baada ya yeye kusilimu mtume akamwacha huru. Aliishi naye umeona kama ndugu yake na rafiki yake pale nyumbani, lakini alipopata utume na yeye akapewa neno la utume, akamkubali mtume. Alivyosilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru, akawa yeye tena na yeye yuko huru aendelee na maisha yake. Hao ni watu wawili, watu watatu sasa ambao wamemwamini nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida iliyopatikana ya kazi ya siri. Kazi ya siri. Hata wewe na mimi shekhe wangu usiwe na kurupuka tu. Ukiona jambo lako kwanza tafuta mtu wako karibu sana ili umfikishie. Likipita hapa na huko kwingine linaweza likapita, lakini likifeli hapa jipange tena, unaweza kutafuta mbinu ya kufikisha. Kuna wakati mwingine tunakosa mbinu ya kufikisha jambo, ndio linatukosti. Kuna wakati mwingine inatutokea hivyo. Sawa? Sasa usifeli katika mbinu ya kufikisha. Namna gani unaweza kufikisha, ndicho tunachokisoma hapa. Lakini vile vile katika wale muamini mtume katika dawa hii ya siri, wa awwalu man amana bihi minas sibyan, wa kwanza aliyomwamini mtume miongoni mwa watoto Ali bin Abi Talib ni mtoto wa ndugu yake huyu, ni ndugu yake huyu, mtoto wa baba yake mdogo anaitwa Ali bin Abi Talib. Huyu naye katika watu waliomkubali mtume kwenye dawa hii ya siri mapema kabisa. Wakana rabiba rasul, alikuwa mkipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anampenda sana mtume mdogo huyu kwa sababu huyu tunakumbuka huko nyuma mtume alipofiwa na mama yake alichukuliwa na mzee Abdul Muttalibi. Baada ya kufa Abdul Muttalibi akachukuliwa na mzee Abi Talibi ambaye ni babake Ali huyu, akalelewa kule. Alipokufa huyu alikuja akafa baada ya utume, lakini baadaye sana, lakini ndio mtu alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo wakati wanalelewa wawili, mtume ni mkubwa, Ali ni mdogo, kwa hiyo wakawa wako pamoja wanapendana. Lakini vile vile waqad daa Abu Bakar. Abu Bakar na yeye baada ya kulinganiwa na mtume akapata Uislamu, akauelewa Uislamu, na yeye akaanza kazi ya dawa. Abu Bakar naye akaanza kazi ya dawa. Alimlingania yeye man yuhibbuhu, yule anayempenda, wa yuhibbuna, na wale wanaompenda yeye. Faajabahu jamu kathir, kwa sababu na yeye alikuwa na watu ana kundi lake. Basi Abu Bakar na yeye akawa amepata watu wamemjibu kundi kubwa, alisilimisha watu wengi Abu Bakar na yeye kipindi hichi hichi cha tunafanya kazi ya siri bado. Minhum, miongoni mwao waliosilimu Shekhe Uthman bin Affan, ni Uthman ibn Affan ambayo huyu thalithul khulafai rashidin, ni khalifa watatu wa Kiislamu. Wa Zubair bin al-Awwam, na mwingine aliosilimu ni Zubair ibn al-Awwam. Hawa ndio ambao waliosilimu kipindi hichi Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko kwenye kazi ya dawa ya siri. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri katika haya maisha ya mtume tunayopita. Basi na sisi tumsome mtume ili tupate kumwelewa mtume, na baada ya hapo tuyafanyie kazi katika familia zetu na jamii zinazotuzunguka.
Ndugu zangu, Muislamu wangu, mtazamaji unaonitazama kupitia darasa yetu hii TV, basi sisi tumeona tukuletee kwa leo nafasi hii, maisha haya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na jamii ambayo ndani yake wakaanza kusilimu kama tulivyoona. Na mimi na wewe basi tuchukue darasa hii, tuisome, tuielewe, tuende tukasilimishe watu wengine. Muislamu ana kazi ya kusilimisha dunia. Muislamu ana kazi ya kufikisha dawa katika ulimwengu. Muislamu amekuja duniani kwenda kuwatoa watu kwenye giza na kuwaleta kwenye nuru. Ndiyo kazi ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.